Kawaida matangazo huwa tunawekaga katika sehemu yetu ya CD ya pili. Kwa wale wadau wangu mtaniwie radhi. Yes, tutakuwa pamoja katika wiki ijayo. Tunazidi kusepesha ngoma hii safi wanaita Sen the Lifeline, ikiwa ni sehemu ya tatu kama kawaida, Mafi DJ mitamboni.
Hadi.
Haya basi, wakakaribishwa mezani kwa ajili ya chakula, lakini Tahiri akabaki na maswali. Mwanamke huyu yani kuna namna tu lishaanza kuona kama vile ubinti haipo huru sana. Anyway, walikaa mezani wanakula huko wanapiga hadithi, lakini jamaa macho yake yote kwa bibie, anaona kama vile kuna furaha fulani ubinti hana. Yani binti mwenyewe kila akigeuza anakuta jamaa anamtazama, anaona haya.
Mustafa Bey.
Mustafa, unahitaji kinywaji?
Misiniz? Israr etsem İtalya'dan getirdim.
Vipi sister? Unapenda wine? Wine kutoka Italy.
Su kafi.
Mimi nafikiri maji yanatosha. Mama mkwe akaanza. Mama mkwe anasoma nyakati. Na face dear, please kinywaji. Hapana, sitaki.
İç bir tanem.
Kamiminia. Anaonyesha anamjali lakini hamna kitu, wanaforce.
Maşallah.
Mashallah.
De.
Mtoto wako ni kijana handsome. Hata ni mrembo pia.
Bizim de
Mama mkwe akaanza. Hata mimi nilikuwa nataka kajukuu ka kiume. Lakini na balaa yangu hapo, kwani hata ananizalia. Tamani mjukuu, ila mimi naamini Tahir mtoto wa kwanza lazima awe dume. Vijembe vya mama mkwe na binti yake na binti mkwe, kama uwaelewa unaweza fikiri wanachukiana kweli, lakini kumbe ndio walivyozoea kuishi.
Oğlum.
Gittik. Ya. Gerçi sen İstanbul'sun, çok gitmişsin dedi.
Sasa akawa anaonyeshana picha walizokuwa wamepiga watoto huko mtaani.
Çok gittik anlatsana.
Unaambiwa ya giti hajawahi kutokaga kabisa. Sasa mambo ni safi, ndio hivyo.
Şanslısın anlat.
Anajaribu kumuonyesha picha walizokuwa wamepiga huko mtaani.
Yiğit.
Yet
Yiğit oğlum yemek yiyoruz. Nereye gidiyorsun?
yet mara kadondosha. Yet kaangusha. Ile jamaa alijua kucontrol mzee, kapiga kelele glasi tu. Basi basi basi, pole. Jamaa akaona mkono tena.
Bıraksana.
Hii alama ni kamba ikuhusu. Kashika muda mrefu bwana baba akaona. Jamaa anashika mke wangu mkono kwangu.
Islanmış. İzninizle ben onu değiştireyim.
Naona nguo yake imelowana, ngoja nikambalishie nguo jamani.
Tamam canım benim, sen çocuk.
Haina shida, usijali, ni watoto hawa. Wanaelewa kwamba ni watoto walioko pale. Akamchukua mtoto wake Agita akampeleka chumbani. Lakini mzee baba ya Vid wanamuita Vedat. Yo, I say. Akama jamani, samani kidogo na mimi nakuja. Akamfuata chumbani mzee. Huyu jamaa ana matatizo mengi. Huwezi kuamini jambo dogo kama hilo. Nafisi, subiri. Mwachie mtoto. Mama anajua sulubu inakuja. My dear.
Şimdi üstündekileri çıkart, ben de geliyorum.
Bali vua hizi nguo zako na kubalishia, sawa eh?
Söz.
Usijali.
Sen çıkart, geleceğim.
Nakuja sasa hivi, sawa eh? Kamata. Hey. Yaani ile kushikwa mkono pale, jamaa amesikia moto unawaka. Moyo unataka wakamgiza chumbani. Kamata nywele. Hey. Haya ndio maisha anakutana nayo bibie. Hey. Akamwambia, kwa nini umeonyesha yule kijana hizo alama?
O herife bileklerini.
Kendisi gördü.
Sijamuonyesha mimi. Hujamuonyesha?
Senin yaptıkların sorun değil.
Kwa hiyo ulichokifanya kwako ni sawa, nilichokifanya mimi kwangu sio sawa. Kama shida yako nini wewe? Unataka Tahiri aelewe nini? Hao umempenda.
Mi?
Kama leo tu tumekutana leo tu. Sasa huu mkono si ndio umemuonyesha?
Bu bilek...
Wewe, huu mkono mwingine kamata kidole.
Avunja kidole. Afa kamziba mdomo. Hey. Vunja kidole. Haya ndo maisha bibi anakutana naye. Jamani, katili kweli kweli. Kama kaa kimya, tulia.
Ben şimdi aşağı
Nashuka huko chini kuaga wageni. Nitarudi baadaye kuvunja vidole vinne vilivyobakia. Sawa? Umesikia dia? Narudi kuvunja vidole vilivyobakia. Navunja kimoja kimoja. Kaa na ufikirie maumivu unayosikia.
fingirde.
Na ni namna gani mimi nilisikia maumivu pale yule mwanaume alipokushika mkono. Umesikia? Umesikia dear wife? Yaani jamaa kama nilishetani fulani hivi. Anampiga busu huko na chozi linashuka, ni manake. No. Hey. Bibi amevunjwa kidole rafiki yangu. Haya ndio maisha, miaka 8 ni mateso bila chuki maskini. Hata dukani hajawahi kwenda, sokoni unakokwenda kucheza cheza huko, yeye hajawahi kanyaga. Hana rafiki, hana mtu yeyote anayepiga naye story. Akarudi chap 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 chap. Anajikosha, jamani, samani michele kidogo, mwanangu alikuwa analialia. Ai, sasa tukawa tumemwacha pale, mama yake anambembeleza bembeleza ili aweze kulala.
Bilmiyor. Çocuk.
Kwa hiyo haina tatizo, tunaweza tukamalizia utaratibu kama ina shida. Haya ni matatizo ya kawaida kwa watoto. Mbona kama vile umepaniki sana?
Demek imzaları attı.
Okay, hebu tusaini ule mkataba wetu.
Eyşancığım kalemi rica.
Esan, hebu naomba kalamu tafadhali. Basi jamaa kaanguka saini pale, lakini Tahir anajua kusoma nyakati sana.
Evet.
Alijua hapa hakuna salama. Hapa. Haya. Babako anasubiri wageni waondoke akamalize na akisema amesema, na atakuja kumvunja vidole vingine kweli. Leo binti akona hapa atakuja kufia huko ndani siku moja hivi hivi. Ngoja na mimi nijiongeze. Na akaona hii ndo chance ya pekee ilobaki, kwa sababu kuna watu wamekuja kwenye nyumba ambao anaogopa wasione aibu hii. Unajua kile ambacho unakiogopa sana, wanasema huo ndo udhaifu wako. Ana kile unachokipenda sana, pia hicho ndicho ndo udhaifu wako husika. Binti kwanza kama kujipa ile huduma ya kwanza, maana kidole kimevunjwa. Hivi unajua maumivu ya kidole wewe? Bora hata kwa bahati mbaya mtu ameshika alafu anavunja kama mua kachu. Hii ni sehemu tu ya maisha ambayo wakina mama wengi, wanawake wengi duniani wanakutana nayo. Ni sehemu kidogo tu, lakini asilimia kubwa wanaume wengi wapuuzi wasiokuwa na akili timamu huwa wanatesa sana wake zao. Leo bibi akajiongeza, nani fala wewe? Ha! Nife hapa iliweje? Wakati iko bizebize kule, anajua na leo walinzi nao watakuwa kwa sababu kuna geti lafunguliwa leo, akaona leo lazima asepe. Ana hata 10. Ana kitambulisho, ana chochote, ana hata simu. Yaani ni gerezani, yuko gerezani. Akakusanya nguo zile za muhimu tu. Akatafuta vitambulisho vyake viwili. Kaingia kwenye chumba cha mtoto wake, ashapiga jinsi yake, koti freshi, kabegi chake kadogo. Wakati anasikilizia maumivu yasiyo ya kawaida. Nani kuja kuvunjwa tena vidole vilivyobakia? Ha.
Yiğit.
Yigit. Yigit mwenyewe anaathirika na mateso ambayo mama yake anakutana naye. Kila kitu kaekewa, lakini amani hakuna. Yigit kamvisha hii.
Şimdi
Sasa tunatoroka, sawa?
iki yerli
Anamu Anambia tunatoroka kwenye ile gereza. Anasema hapana.
Lazım.
Lazima tutoroke kwa ukimya kimya. Anasema je, kama atatukamata si atatupiga sana?
Hep yakalandık.
Akamwambia a.
Bak bu bugüne kadarki en güzel fırsatım.
Hii ndio nafasi yetu ya pekee ya kutoroka, usiogope, nisikilize mimi mama yako, hapa tunatoroka. Kwa sababu kuna wageni hapo chini, Nesip hataweza kutufanya chochote.
Görünme.
Lazima tutoroke, sawa? Yes. Basi mtoto akachukua taa. Sasa beba baadhi ya vitu vya msingi ambavyo anajua vinaweza kumsaidia. Mambo mengine Mungu atajua mbele. Pesa hamna, unajua pesa zote ziko account. Kwa hamna hata pesa ndani. Kwa hana hata pesa. Kwa hiyo ili mradi kunusuru maisha tu, au kwa roho yake, au kwa amani yake. Asi leo ndo nimejua nyumba ni amani, rafiki yangu. Bora uishi kwenye kakibanda kako lakini unaye amani kuliko jumba la kifahari lisilokuwa na amani. Hapa ni kama gerezani kwake bibi na Fesi. Hatwende. Piga koti. Okay. Haraka. Paka amevunja kitasa sehemu fulani. Taratibu mtoto ashasomewaga vitabu. Kawa anaelewa namna ya kunyata. Akafunga na huu mlango kabisa. Twende mama. Mtoto wake wa kiume Yagit. Yes. Nyumba nyumba kweli, yani kila kitu kipo ndani. Wafanya kazi. Pap. Yaani hata wafanya kazi ukimuona ni kama askari jela. Inabidi ajifiche maana watasema tu. Binti anatoka kimya kimya anatafuta mlango wa kusepa. Unajua yuko juu gorofani sasa anashuka chini akachungulia paka pale sitting room. Wametulia bado stories zinaendelea. Namna hiyo. Namna hii. Vap. Yehe. Hello. Mara kitasa kikadondoka. Ah. Yeye. Mlinzi. Dada wa usafi huyu. Anafuafua nguo nini usafi yani hapa pawe pasafi. Ah, nini kimilia? Kavuta pap. Haya, kacheki hajaona chochote. Akagonga tano. Sasa anatokea kwa dirisha. Liko dirisha la hapa la nje. Kwa anajua si anajua nyumba mshaka sana.
Alishasoma ramani siku nyingi, nitapitia wapi, nitatokea wapi. Leo ndo siku imepatikana nafasi. Getini kunakuwa na ulinzi mkali, kwa ni vigumu kabisa kutoka kwa namna yote. Kwa leo anajua anaweza kutumia haya haya magari ya wageni walioingia katika nyumba hii kutoka ndani ya ile gereza.
Kahvemizi içtik.
Jamani, asanteni kwa kahawa. Tumesha sign contract, nafikiri sasa ni wakati wa sisi kuondoka. Bwana, kwaherini sana. Safari yao inaanza usiku, watatambaa na safari usiku kucha mpaka asubuhi watakuwa wameshafika katika mji wao wanauita Sameni. Sameni. Basi binti yule mdogo alishapitia na usingizi. Wakati mama ndo kama hivyo, naye anatafuta upenyo huo huo kusepa ndani ya nyumba ile. Kashatoka paka nje mzee. Yuko na kijana wake ya gate.
Mustafa Bey, ben de iple çekiyorum Trabzon'a gelmeyi.
Stories zilikuwa nyingi sana.
Misafirin başımızın üstünde yeri.
Jamani, tumefurahi sana, tumeridhika na chakula na kila kitu, nashukuru. Anataka kufungua buti sasa.
Cancığım, ben misafir pek
Tutakuja tena jamani kuwaona. Ambia, eh? Asia ameshamchukia kweli kweli. Esan. Fungua buti, buti haifunguki. Ina maana gari likiondoka ataonekana hadharani hapo kwamba alikuwa anataka kutoroka. Kipigo atakayokutana naye si ya kawaida. Wanacheka cheka tu pale, bye bye. Maskini kwenye nyuma ya buti pale. Ndio ameshamaliza, afungua mlango, familia imeshaingia kwenye gari, Tahiri anaingia kwenye steering, brother anaingia mlango wa pili. Masikini ya Mungu, bibi anaachwa. Wow! Alipowasha buti kafunguka afadhali. Sasa sio gari kiwasho inaondoka sasa hiyo. Hata kondo, oh, kasheka begi maskini. Wewe wewe. Mama anatambana. Lakini sijui ikawaje. Jamaa akashika break. Kuna kitu akasikia kusema Tahiri kando nafasi ya pekee ya binti sasa kumuingiza mtoto wake. Wakati mkono kidole kinauma. Pap!
Hayırdır Kaleli?
Mr. Kalele, shida nini tena? Kalele.
Yok sine.
Kuna kitu hujapenda katika nyumba? Anasema ndio.
Neymiş o?
Namaanisha nini?
Karının bileğindeki izler.
Alama nilizoziona katika mkono wa mke wako sijapenda kabisa. Akamwambia haikuhusu, sio biashara yako. Tahiri, usiwaze vibaya bana. Huyu dada akawa anajaribu kutuliza. Anasema kuna mwizi alivamia nyumbani hapa na binti na fesi akawa amemtokea peke yake bila kuomba msaada. Kondo akawa amedhurika akaumia pale. Kwa hiyo isikupe shida. Kidogo ziive pale. Tahiri! Tahiri ni korofi, anaambia mdingi tabia kupiga piga mke uache. Zile alama kwenye mkono hajapendezwa nazo. We! Ndio ikawa chance, buti kafungwa, gari inaondoka, mke anasepa mzee. Huwezi kuamini mambo haya. Miaka 8 katika mateso kwa mume ambaye siye mume. Anatoka kiulaini kabisa. Jamaa amini. Nasib amuita bodyguard wake mkuu. Ndio Vedat.
Yaklaşınca korumaları.
Hakikisha ulinzi unakuwa safi kabisa. Fungueni geti pale, hakikisheni ulinzi unaendelea kama kawaida.
Burası çok karanlık.
Basi wako kwenye gari, mtoto anasema mama kuna giza. Mama analia tu maana kidole kinauma kweli kweli, yani kinauma mno. Kakosa matibabu ya haraka, kilivunjwa. No. Huwezi kuamini mambo haya. Mtoto anacheki. Say.
Çok acıyor mu?
Lakini mwisho wa siku wamefanikiwa kutoka kwenye geti zito hili. Bado tuko sambamba, tunazidi kusonga mbele. Hiyo hapo ni katika sehemu yetu ya tatu. Twende katika sehemu ya nne. Bado tuko na kitu na kita Sen the Lifeline.